Je, ni upi msimu sahihi wa kununua kiwanja? Viwanja ninavyozungumzia hapa ni kwa ajili ya makazi, viwanja vya kujenga nyumba. Ni kipindi gani kizuri ambacho kinafaa na ni kizuri kwa kununua? Tunajua vipindi vyote ni vizuri, lakini kipo kipindi kizuri zaidi. Vipindi vya katika mwaka ipo msimu ya aina nyingi, lakini inayojulikana ni msimu mikubwa. Achana sio kipupwe kinini nini kinini, achana nayo. Unajua ni kipindi cha mvua kifuku na kipindi cha kiangazi, msimu wa jua kali. Sasa ni kipi kipindi kizuri ambacho kinachotakiwa mtu aweze kununua? Kipindi kizuri ambacho kinafaa kwa mtu kuweza kununua ardhi yake kwa ajili ya ujenzi ni kipindi kizuri ni kile msimu wa mvua. Tena sio mvua tu, bali mvua kubwa. Wakati ule wa mvua kubwa ndicho huwa ni kipindi kizuri sana kwenye ununuzi wa ardhi, kwa sababu kubwa unaweza kutembelea eneo la site, eneo la viwanja na kujionea mazingira halisi wakati wa mvua inakuwaje. Kwa sababu wakati wa mvua viwanja vyote ambavyo vinakuwa vinatuamisha maji, utafika maji yametuama, ambapo kiwanja kama hicho ni hatari kwenye kujenga nyumba za kuishi. Athari zake ni zipi? Nilishawahi zungumzia kwenye video tofauti tofauti, shida ambayo naipata sehemu ambazo watu wamejenga zenye maji. Hiyo huwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia kipindi kinachofaa ni kipindi cha mvua, kwa sababu utaweza kujionea uhalisia wa maeneo husika. Ukinunua kipindi cha kiangazi, changamoto kipindi cha kiangazi itakuwa sehemu kavu, huwezi kuona matatizo ya kujaa mafuriko. Kama hilo eneo linakuwa na mafuriko au natuamisha maji, huwezi ukajua. Na madalali wetu huwa ni watu wenye maneno mazuri ya kufariji, eneo nzuri alituamishi maji, sifa nyingi nzuri wataongea, lakini ukienda kwenye utendo, utakapofika msimu wa mvua ulishamalizana nao, hiyo utakula kwako mwenyewe, hiyo utajijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo unashangaa siku unakuja kujinunua, umenunua sehemu ambayo ni sawa na baharini, sehemu umenunua ambayo ni bwawani, mvua zinaponyesha maji yote yanakuja pale. Kwa hata utakapokuja kujenga utakuwa unaishi kwenye maji. Sasa jiulize, wewe ni samaki uishi kwenye maji, rafiki yangu? Haiwezekani. Kwa hiyo msimu mzuri unaokupasa uweze kununua ardhi kwa ajili ya ujenzi huwa ni msimu wa mvua. Msimu wa kiangazi au msimu wa jua unaweza kununua, lakini uwe ni mwenyeji wa makazi ya eneo husika. Yaani sehemu ambayo unanunua uwe ni mwenyeji wa hilo eneo, kwa hiyo unajua kabisa majira yote umeshawahi kaa majira ya mvua na majira ya kiangazi, unakuwa unayajua kwamba hili eneo hata msimu wa mvua halituamishi maji. Kwa hata kama tunanunua unakuwa una majibu ya 100% kwamba eneo hili ni salama, hakuna changamoto ya maji. Tofauti na unaponunua sehemu ambayo wewe ni mgeni nayo, unakutana na changamoto nyingi msimu wa mvua, alafu huna pa kusemea, kwa sababu wauzaji hawezi akakwambia kwa kuna changamoto ya maji, hawezi kabisa kukwambia kitu kama hicho. Zaidi yeye atakuelekeza tu sifa nzuri ya lile eneo la kiwanja, na kumbe changamoto iliyopo ni msimu wa mvua, maji mengi yanajaa. Kwa hiyo hata namna ya wewe kuishi tu mazingira hayo inakuwa ni ngumu, utakutana na changamoto nyingi za hali ya maji. Kwa hiyo unapohitaji kununua kiwanja kizuri huwa ni msimu wa mvua. Wengi sana naona wamenunua misimu ya kiangazi, lakini siku ya siku unapoenda kutembelee msimu wa mvua unakuta uwezekano wa kuingia haupo kabisa. Kwa hiyo unakuta changamoto kubwa ambayo inatokea pale, labda inakuwa ni eneo zuri labda kwa kilimo cha mpunga, maana mpunga huwa unahitaji sana sehemu yenye maji mengi, ndio zao la mpunga lilivyo. Sasa huwezi ukasema na wewe binadamu uende ukaishi sehemu yenye maji mengi. Ndio unaweza kujenga, lakini huwa inahitajika yule mtu mwenye pesa nyingi, mwenye uwezo mkubwa, kwa sababu unatakiwa uinue limsingi lirefu sana. Na sio hilo tu, kisha eneo limsingi lirefu sana, basi ile eneo lako lote lenye kiwanja lile umwage kifusi cha kutosha, yaani kiasi kwamba unatengeneza sasa mlima. Sasa gharama zake zinakuwa ni kubwa, ambazo watu wengi unakuta hatuna uwezo wa kuzimudu. Kwa hiyo tofauti na hapo na haya niliyokuelekeza, basi inua hata kama ni kiangazi, nunua moja kwa moja sehemu yenye mwinuko. Yenye mwinuko moja kwa moja inaeleweka kwamba hii ni eneo lenye mwinuko, hakutaweza kuwa na changamoto yoyote ya maji ya mvua. Kunakuwa kuna uwezekano na changamoto yoyote kwamba hapo itatokea mvua, itatokea maji yanatoka kule kwenye mwinuko mlimani yanashukilia bondeni. Na pia lazima uwe nalo makini, unaweza kukuta pana mwinuko ndio, lakini ndio pana mkondo wa maji. Kwa hiyo na wenyewe pia la kuangalia, unakuta sehemu zote yanayotoka maji yanapita hapo, kwa sababu sio kila sehemu ambapo ni mkondo wa maji Lazima yanakuwepo yamechimba yametengeneza korongo au kimto. Hapana, sehemu nyingine maji yanasambaa. Kwa hiyo unakuta nyasi zimeota tu vizuri, lakini mvua zikinyesha maji yanapita eneo hilo kwa wingi. Kwa hakikisha unachukua tahadhari za hii kabla ya kununua kiwanja. Sasa basi, ili uendelee kuzipata hizi elimu, naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii pamoja na watu wengine wengi waweze kujifunza mambo yote yanayohusiana na ujenzi. Ila usisahau kwamba ninafanya kazi ya kuchora ramani, ninajenga nyumba, ninapaua, ninapiga plasta, ninapaka rangi, ninajenga tiles na finishing zote katika nyumba ninazifanya. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukrani.